Kijana Samuel Nhilizio ni kijana ambaye amelazimika kusherehekea sikukuu ya Christmas akiwa ndani ya kuta za sero ya polisi mara baada ya kushtakiwa kwa kosa la kumpiga chabo shangazi yake wakati akishiriki mapenzi. Katika mkasa huo wa kushangaza, kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa alikuwa akitenda visa hivyo mara kwa mara kwa kumvizia shangazi yake huyo akifanya tendo hilo na mwenzi wake, na kisha naye kuja dirishani hadi hapo aliponaswa na kufikishwa polisi. Naibu msemaji wa polisi katika eneo la Bulawayo nchini Zimbabwe kulipotokea mkasa huo, inspekta msaidizi wa polisi Nomalanga Msebele amethibitisha kumshikilia kijana huyo na kuwa taratibu nyingine za kisheria zinaendelea. Inspekta huyo amesema kwamba siku ya tukio kijana huyo kama kawaida alikwenda kumpiga chabo shangazi yake kabla ya kuonwa na majirani ambao walikuwa wakipita, ambapo mmoja wao alimzuia kijana huyo, jambo lililozua zogo kiasi cha kumshtua shangazi yake ambaye alitoka nje na kumgombeza kwa tabia hiyo. Wakati wa zogo likiendelea, inadaiwa kijana huyo alimnasa kibao shangazi yake, jambo lililomfanya shangazi huyo kufunga safari hadi kituo cha polisi kumshitaki na kisha kijana huyo kutiwa nguvuni. Shangazi huyo akinukuliwa amesema kuwa sijui nianzie wapi, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba nimemkamata zaidi mara tatu akinitizama nikiwa pamoja na mwenzi wangu. Yeye kama mwanangu, kinachonishangaza ni kwamba anawezaje kupata ujasiri wa kufanya kitendo hicho? Amesikika shangazi huyo. Katika mambo ya kushangaza ni pamoja na hilo, kijana anaamua kumpiga chabo shangazi yake. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka komenti yako hapo chini, sisi itatufikia.